Kuna sababu tofauti tofauti ambazo zimedrop, kukosekana kwa creativity ambayo mwenzetu tayari amesha izindua hapa yake kupitia filamu yake, short film ya Mama.
Swala zima sasa la series zime take over, mwenyewe unafahamu. Sasa kuna series na filamu, ipi ilikuwa inalipa zaidi?
Of course series zinalipa zaidi. Series zinalipa zaidi kwa sababu filamu mbili zingine zilikuwa kama season 3 hivi ya series moja. So series inalipa zaidi.
Tutarajie kumuona Irene Paul kwenye movie yake mpya naye pia?
Yes, soon. So far sasa hivi niko katika current ongoing series ndani ya DSTV inaitwa Huba. So kuniona zaidi kabla ya yangu mwenyewe unaweza ukaniangalia hapo katika DSTV Huba, na niko na wengi tu.
Nikikupa dakika moja muelezee Rammy Gallis, utamwelezeaje?
Siko katika nafasi nzuri ya kumwongelea mtu mwingine zaidi ya mimi.
Okay, na movie yake mpya anaipromote inaitwa Hukumu, unaizungumziaje?
Good.
Utampa support kama akiwa anafanya kama hivi na iko wrong?
Akifanya, of course, nitampa support. Akitaka support yangu nitampatia.
Hizi na familia haikufanya wewe kushuka kwenye kazi zako?
Hapana, sidhani, kwa sababu family comes first.
Au sio?
Yes.
Cha mwisho ambacho nataka kuambia mashabiki zako?
Wakae tu tayari kwamba filamu za kibongo ama movie industry ni platform ya sisi kama wasanii kufanya vitu vingi tu. So soon wa stay tuned, nitawakaribisha sio katika uzinduzi wa filamu but uzinduzi wa kitu changu za Naturally Star.
Swala la kizushi, ukitoka nyumbani kitu gani ambacho huwezi kuacha kukibeba?
Simu yangu na mouth spray.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.